Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rahmatullah alayh Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi. Wacha tutege sikio kidogo tumsikilize katika baadhi ya dua zake alikuwa akizitegemea katika kusoma soma kwa kubembeleza kwa Mola wake. Anasema: Rabbi wa in ra'aitani abta'id anka wa atba'a hawa nafsi rajawtuka bi an tusliha qalbi wa taruddani ilayka raddan jamila. Hii moja katika dua zake. Anasema: Rabbi wa in ra'aitani abta'idu anka wa atba'u hawa nafsi rajawtuka bi an tusliha qalbi wa taruddani ilayka raddan jamila. Yani maana ya dua hii, Rabbi, ewe Mola wangu mlezi, wa in ra'aitani, pindipo wakati wowote utaponiona. Hii faida kutumia in badala ya idha. Idha bimaana utaniona tu katika hali ile, lakini in raaitani, pindipo utaponiona wakati wote, na inshallah usinione. In raaitani abtaidu anka, abtaidu anka, na kwenda mbali na wewe, naweka gepu kubwa baina yangu mimi na wewe, nimepunguza ibada yangu, nimepunguza taa yangu, nimekwenda kwenye maasi au popote vile, ukiniona kwamba najibaidisha kwako, abtaid anka wa atbaa hawa nafsi. Kujibaidisha na Mola ni kuendekeza nafsi yako kwa kufuata na kufanya maasi. Wa atbaa hawa nafsi rajautuka, ukiniona hali hii basi nakuomba wewe Mola, arraja, nakuomba bi an tusliha qalbi, utengeneze moyo wangu, urekebishe moyo wangu, wataruddani ilaika, na kunirejesha kwako. Wataruddani ilaika, sio unirejeshe tu kwako tu, wataruddani ilaika raddan jamila, kule kurejea kuzuri kabisa, kurejea kwa ridha yako na mapenzi yako na ile kwamba mimi niwe na shauku kwako, ili nipate yale mazuri ulioandalia watu wako unaowapenda. Hadha wallahu alam.